Hi classmates. Today I was having a conversation with someone and they were suggesting ati tuchange pesa, tushikane, tuweke biashara. One thing about me, I have trust issues. The way this world has shown me shege, me I don't trust people easily. Na nikikutrust walai, you've proved your worth. Like yani you've earned it. Mimi first of all, story mari kuna mari mimi naambiwa niekelee pesa, I'm out. Ukikuja kwangu uniuzie business idea ama uniambie story za business plan, mimi kitu yenye unafaa kuwa unatafuta kwangu ni advice. Story ya pesa, I'm out. One thing, one lesson that I learned the hard way ni kwamba kushikania biashara na mtu, at the end of the day, it's gonna cost you. Ask me how I know, because I learned the hard way. And that is why I keep saying you guys should learn from my mistakes. So when I moved to Diani, I didn't have a source of income. But me, I'm a person who don't like depending on people. Mimi sahi hata unibebe hapa sahi uende uniangushe Marsabit, ama uniache Sudan, ama uniache Qatar. Mi I'll figure out a way to survive 'cause mimi sipendi shida ndogo ndogo mazee. Mi sipendi shida ndogo ndogo. I've been there, I've done that. Sipendi shida za 50, 100, 70, sipendi kabisa, sipendi. So when I moved to Diani, I had savings, yes, but you know once you start spending your savings without money coming in, haujuangi zikideplete. 'Cause savings za 2 years unaweza zikula na 3 months ziishe. Venye tu unatoa pesa, ile pesa yenye unatoa, you should be making sure you're bringing in more money than the money that is going out. So when I got to Diani, after nishabuy vitu za nyumba kusettle in, nikabaki na pesa kidogo kama ngiriso. Nikaeka duka, hizi duka za Wameru. So the shop was doing very well. But sasa nikiwa hapo kwa duka, nilikuwa niko surrounded na mapub, ma wine and spirit. Like the burning entrepreneurship in my spirit, niko like, ni kama pombe ndio inawakula mbaya. Alafu kuna haka kahesabu kenye mlevi anafanyanga ka haraka haraka, ka pesa yenye yeye anatumia. So una imagine kama mimi natumia tuseme thao kila siku, imagine sasa if we are 10 people hiyo thao inakuja kwangu. So mimi after nimeweka duka 'cause the shop was doing very well, nimesave save, nikaamua nini? Nieke pombe, nieke pub. Hiyo pub ilikuwa inaitwa Stress Free Lodge huko Diani. So mi niko na kama ngiriso. Ilikuwa kama ngiriso na chwani hivi. Kulikuwanga hapo opposite na kwangu kulikuwa na bed sitter fulani. Nikaongeanga na mwenye hiyo bed sitter juu ilikuwa mahali, yani ilikuwa tu at a very good location and it was very spacious. Alafu unajua uzuri wa bed sitter iko na choo ndani. Alafu unajua biashara ya bar, huwezi weka biashara ya bar kama huna choo ndani. Juu walevi watakuwa wanakojoa nje. So me I talked to the owner of the bed sitter, nikamuuliza kama anaweza nipe hiyo bed sitter, but mi sitaki kuishi, nataka niigeuze ikue nyumba ya biashara. Akasema haina shida, tukaelewana, nikalipa. Sasa it is building from scratch, my friend. Mimi kama kuna mtu napatia heshima kwa hii maisha ni mtu yote mwenye amejenga hata choo. Kujenga choo, mtu akiangalia unajenga choo anaweza dhani kujenga choo ni 10K ama 20K, lakini my friend, kujenga si rahisi 'cause I built that pub from scratch. Ile ya vunja ukuta, vunja choo, tutoe ile choo ya kukalia, tuweke ile choo ya chini juu choo ya kukalia kwa baa na madem ni ngori. Vunja ukuta to expand, paint, soundproof hiyo place juu ilikuwa ni residential area, sitaki kubishana na makarao na majirani nini. So by the time nilikuwa namaliza kujenga skeleton, ile kujenga counter, kujenga viti, 'cause I built everything from scratch. Na everything from scratch, I don't mean ile yenye ati fundi anakuja anakupatia quotation ya kujenga hii place yote, unampea do, yeye anaenda ananunua material anakuja anajenga. No, I was working with a budget. Ni ile yenye mimi mwenyewe fundi ananiandikia vitu zenye nahitaji, naenda nanunua kwa hardware, hizo blockboards, nanunua hizo everything that is needed, yani nanunua moja moja kwa hardware, nakuja nalipishwa labor. So I know what it feels like kujenga kitu. Ukiona msee amejenga mazee, bedhe una form respect. So by the time namaliza na kujenga ile skeleton ya bar, nimemaliza pesa. Ai. Ushajenga bar, umemaliza pesa, una pesa ya stock, una pesa ya mtungi ya keg, una pesa ya license, una pesa ya entertainment. Na juu mi nakuanga sharp girl, I can't give, I am not a quitter, I don't give up easily on my dreams. Do you know what I did? I went to Facebook. Si kuna kuanga na groups za Dandora, kuna group ya Uthiru, group ya Kayole, group ya wapi. So tulikuanga na group fulani ya Facebook ya Diani. Iko na kama 500,000 people. I went there on Facebook, nikapiga pitch kwa group, nikasema, "Hey, I'm looking for a business partner, I'm looking for an investor in my business. I've done this and this, nimejenga bar, but I need someone mwenye who has money, who has the resources, akuje aeke stock, alafu nimpatie 30% business ownership, mi nibaki na 70 kama mwenyewe." Unajua mkiwa na business partnership, if you give a business partner 30%, 50% is mine, alafu hii 30% ni ya kushikilia tu just in case. Hiyo ndio ni kama sasa ni hiyo biashara. Ni venye nilipicha hapo, wacha nikuambie, life is for, unaona hawa my investor na watu wako na pesa wanapendanga mtu mwenye anajiamini na anapenda kurisk. Bahati mzuri ama bahati mbaya, I got a few offers from different people, but nikapeangwa offer na mzungu. Sasa mimi venye niliona mzungu, nikaona rangi, nikajua hapa hivi niko na hadi mtu amenikava. Like ikifika ni stori za makarau nini nini, mzungu amenika, so mi nikakubalingi ile business. Akainjectingi 200K. Siwezi sahau, tuliendanga naye KCB ya Diani, akanitoleanga cash 200K. Na ujue ni kwa mtu bloody fucking guess hiyo pesa mali ya kwanza nilisimamia ni wapi? Kwa mtu wangu. Nimekuja nimebeba zile pizza mbili large na mzinga. Ndio maana unasikianga pombe ni kitu ya ujinga. Unaenda unakopa pesa ya biashara alafu unaenda kumochoa kwanza. Anyway, so the guy injected in 200K. Tukaweka stock kwa bar na bar ikaanza kurun. Ikarun vizuri for like one month. Sasa what this nigga did, yeye kumbe hii partnership si yeye alikuwa anataka, alikuwa anabuyia mtoto wake kijana shares. Huyo mzungu alikuanga na mtoto mwingine kijana, kijana mshenzi sana. Like ni mshenzi. Okay, as a person si mtu mbaya, lakini tabia, lakini ni pombe, ni addiction. Sahii naelewa. Looking at it now naelewa ni pombe. Huo kijana akakuja akaintroduciwa kwangu na babake, akaambiwa sasa hapa hivi uko na shares, nataka msaidiane na huyu demu, muincorporate hii biashara, mujisaidie. Guess what guys? Kijana anataka kukaa ni kama ameniandika bwana. Design yenye anakuja hapo kwa bar ananishautia mbele ya clients. Ati anakuja ananipata nimekaa na macustomer ananiambia tuingie kwa counter tufanye hesabu. Yaani anataka kunitreat ni kama mi ni employee. Saa zingine utafanya business partnership na mtu, alafu huo mtu maybe wewe una learn groundwork. Ye kitu tu aliinvest ni do. So the money is making money for them, but you're the brains, 'cause I was the brains. Mimi ndo nilikuja na idea, mimi ndio nilidesign hiyo place, mimi ndo nilijenga, like mimi ndo nilifanya kila kitu. Lakini huyo kijana anataka kukuja anibebe ni kama mi ni fala. Wacha niwaambie guys. Huyo kijana tulikuwa tumebakisha hivi tukuje tupigane. Nikileta waiter mgeni hapo ni mrembo, ashamtongoza, ashamkula. Ukishakula mfanyikazi kwa baa, unadhani utaweza kumfanyia hesabu? Hata akienda short utaweza kumuuliza? Inabidi unyamaze. Huyu kijana nikaona sasa venye tunaendelea tutakuja tulimane. I went to his dad, nikamwambia, "Hey, huyu kijana wako mi naona ni kama nini? Ni kama hatutaezana mazee, itakuwaje? Tutafanyaje?" Babake akaniambia nini? Nitaongea na yeye, we nipe tu time niongee naye, niongee na yeye. Huo kijana nakwambia tulikuwa tunafunganga baa usiku kama saa 8, saa 9. Tushachukua hesabu. Sasa yeye hata afikiri kwa hii, unajua biashara kama uko na 20K, umefanya sales za 20K. Hiyo 20K si pesa yako yote. Unatoa pesa ya stock, pesa ya expenses, ile pesa itabaki hata kama ni 6,000 ama 5,000, hiyo ndio profit yako. Huu ndongomothi ya mtoto anataka ati tukifunga bar tuko na sales za 15K, tuchukue hiyo pesa tuende tukalewe kwa bar ingine yenye iko more classy and elegant, ati ndio watu watutambue. By the way, pombe ni mbaya, pombe ni kitu ya ujinga. Alafu sasa mfollow for part 2 juu timer imemaliza.